Mkoani Mwanza. Wakulima wa pamba katika kijiji cha Nobora wilayani Magu wameiomba serikali kuimarisha utoaji wa elimu kuhusu matumizi sahihi ya mizani ili kudhibiti vitendo vya wizi vinavyofanywa na baadhi ya wanunuzi wa zao hilo. Wakizungumza na maafisa wa wakala wa vipimo nchini, baadhi ya wakulima hao wamesema kuwa elimu ya mara kwa mara itawezesha kutambua namna mizani inavyofanya kazi na hivyo kudhibiti wizi unaofanywa na wanunuzi wa pamba wasio waaminifu. Amicus Butunga kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Kabla ya kuanza kwa msimu mpya wa ununuzi wa zao la pamba nchini, maafisa wa wakala wa vipimo nchini wamebisha hodi kwenye kijiji cha Nobora wilayani Magu mkoani Mwanza kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu matumizi sahihi ya mizani.
Kama ilikuwa hii nani inabadilika kila gramu 10.
Kwa hiyo ukifika sehemu ambapo pamba inauzwa au unaenda unapeleka pamba yako kwenda kuuza sehemu, hakikisha pale kuna mzani, na hiyo mzani kama ni aina ya saa kama hii, lazima mshale unasoma sufuri.
Ushike hii ndoana, izungushe, inatakia izunguke yenyewe. Sasa tutaangalia huu, je, ndio testi kubwa, naona yani zungusha hii, haizunguki yenyewe bila kuzunguka huko juu.
Elimu hiyo inatolewa kwa wakulima wa kijiji hicho kufuatia kuwepo kwa wanunuzi wa pamba wanaowaibia wakulima kupitia mizani na hivyo kusababisha wengi wao kuendelea kuishi kwenye dimbwi la umaskini.
Hii mzani kuna wataalamu kwa kweli, tunawaambia sisi ambao tunakaa vijijini, wanajua kutengeneza, wanaharibu, inakuja hali nyingine. Sasa labda kuna utaratibu mwingine tofauti na haka, labda mtengeneze mzani kwa kutumia njia nyingine.
Unaiona kabisa iko original, lakini wale wanaotumia, wale wauzaji wanaotumia wanayo haya madini, anamaliza kutoa alafu anaweka.
Hii mizani hii inaiba sana watu. Sisi wa Afrika tutatajirika lini?
Mzani wote unaweza ukauzungusha, lakini unaibiwa. Yaani kuna wataalamu ambao wanatengeneza hizi mizani, maana kuna sehemu zingine zinakatwa hata kwenye hapa, wengine wanakata, wanaondoa hii tea, sijui wanakata kuna nini mule.
Wapo baadhi ya wakulima wa pamba katika kijiji cha Nobora ambao wamekata tamaa.
Kwa kweli sawa, tutaibiwa sana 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 kama tutakariri hivi vitu viwili kwamba sufuri na kuzungusha hapa. Unaona, sasa mimi nikifika hapa sawa, naangalia sufuri ipo, nazungusha sawa, na ning'iniza na niongo, unaona sawa, kumbe humu ndani kuna mistake humo.
Kwa upande wao, maafisa wa wakala wa vipimo nchini wametumia fursa hiyo kuwaondoa hofu wakulima wa pamba.
Awamu ya sasa hivi tunasema ni viwanda. Viwanda bila malighafi sio viwanda. Tunawahitaji wakulima, walimi waweze kupata masoko. Masoko hayawezi yakawepo au yakakua bila kuzingatia vipimo sahihi.
Ukiona wasiwasi na mzani, usiuze pamba yako, piga simu ili sisi tukuthibitishie kwamba hicho kipimo ukishasema sisi tutafika eneo la tukio bila hata wewe kujua, mradi wewe umetueleza vizuri.
Elimu hiyo ya matumizi sahihi kuhusu mizani ikawafumbua macho baadhi ya wakulima wa pamba.
Mizani hizi wakati zinaingia.
Nilikuwa sijui kwamba huwa wanafanya fanyaje, ndio maana nilikata tamaa kulima pamba. Sasa nimefarijika sana, nitakuwa ninalima pamba. Asanteni sana kuniletea semina hiyo, nimeshukuru sana.
Amicus Butunga, TBC, Magu, Mwanza.